Kwa jina ni Ali Bakari Bwana, mkazi wa Matondoni. Yaani na kazi yangu ni ya ufundi wa madau, majahazi. Kazi hii ni wakati nilipoanza kuanza kazi, ilikuwa kwanza kwetu ni si hali mzuri. Ilibidi nifanye hii kazi kusaidia ndugu zangu waendelee na masomo. Saa hii nimejifundisha na dakika hii ninafundisha watoto karibu kadhaa, kama wawili watatu nishafundisha, na maisha yangu na watoto pia ninasomesha. Natumia shoka ni la kuchonga, keke ni ya kuzulia mashimo, msumeno ni wa kukata mbao, patasi ni ya kusafisha ubao, chembeo ni cha kukalafatia majahazi baada tumeshamaliza. Kwanza kulingana na kazi yetu, hata kama ni miaka miwili mitatu, ikiwa unajifundisha huwezi kupata pesa. Saa hii watoto wa sasa wataka pesa. Shida kubwa iliyoko ni hiyo. Saa hii uchumi, kazi yetu ishafifia sana ya utamaduni. Shauri watoto wataka pesa kushinda kazi. Wakati wetu sisi tulikifanya hivyo hivyo miaka miwili mitatu tukifanya bure bila malipo, mpaka ujue ndipo hapo unaanza kufanya kazi yako. Lakini saa hii watoto wa saa hii starehe nyingi, hawataki kazi ya utamaduni. Hii tungekuwa tu tumepata polytechnic ingekuwa vizuri. Shauri watoto wangalikuwa wamelipwa na kazi anaendelea. Lakini kulingana na hii kazi yetu kutokea zamani, unakwenda kujifundisha bure kwa fundi bila malipo mpaka ujue kazi, ndipo malipo atakapokuja. Ikiwa kuna material yako tayari, miezi 6 jahazi kama futi mita 9 unaweza fanya. Lakini kulingana na jahazi kubwa pengine waenda kwa miaka miwili, miaka mitatu. Kuhusu mbao, kuna jina la kwanza ng'ambo, ni ubao tunatumia. Kuna jina la pili nguve, ni ubao tunatumia. Kuna jina la tatu mbambaro, ni ubao tunatumia. Kuna jina la nne ni mtetewe mbambaro na unu mjafari. Zote hizo tunatumia kuhusu kundi ya madau, kundi ya majahazi, zote zinafaa, ndio tunatumia hii.